Huzuni imetanda katika kijiji cha Emukaba, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya mume kumuua mkewe kinyama kabla ya yeye kunywa sumu. Kiini cha mwanamume huyo kufanya kitendo hicho cha kinyama hakijajulikana, ila polisi tayari wameanzisha uchunguzi. Zakes Mwasame na mengi kutoka Kakamega.
Jamaa na marafiki wa marehemu Saida Malava mwenye umri wa miaka 38 wameanza kukutana nyumbani kwake kwa mipango ya mazishi. Saida aliyepatikana amefariki nyumbani kwake Jumamosi anadaiwa kuuawa na mumewe ambaye anasemekana kuzozana naye mara kwa mara. Mwili ulipatikana chumbani ukiwa na majeraha kadhaa ya visu, huku nyundo ikipatikana imetiwa katika sehemu zake za siri. Haya yote yanadaiwa kutekelezwa na mumewe William Chakolonyi. William alikunywa sumu punde tu baada ya kutekeleza unyama huo na kwa sasa yuko hali mahututi hospitalini.
Si kujua kitu ilitendeka ndio mtoto yangu akakufa. Nilifika kwa mtoto yangu nikasutuka, si mtoto yangu. Mtoto yangu amemtunga kumtunga. Na huyo mzee yake alifanya kazi kwake. Ndio mnaonanga ninalia 42 brothers, mnasemanga ati iko Marama, si iko Marama, iko tu hapa Butsotso. Ni tena jambo ingine nafatisha. Mapoma naona tu huku huku. Hata hao watu wasikia hata kelele waende wani waamue. Mtu auwe tu mwanamke.
Wakati kisi alienda hapo kwa bedroom, alipata mama yake amelala kwa kitanda, amejifunika blanketi kwa uso. Huyu mtoto alitoka nje akisema mama amelala wapi? Kwa bedroom. Sisi huyo nafikiri huyu mama amefanya nini? Ametoka ameenda kwa shughuli zake ama ameenda kutafuta watoto lunch. Kumbe kwa hivyo vile watoto vile majirani toka nje wakaenda hapo kwa bedroom, alipata huyo mama amekufa.
Mwili nikaona ilikuwa na majeraha ya nyundo na kisu, lakini mambo ingine sikuyaona. Na vile nilifika hapa nyumbani kwake, ile mambo niliona kwa nyumba yake si ile nyumba ya watu wanaishi, ile nyumba kama ya mwendawazimu.
Sababu kamili iliyopelekea mshukiwa kutekeleza maovu haya haijajulikana, ingawa majirani wanasema wawili hao wamekuwa na ugomvi wa mara kwa mara. Aidha, inadaiwa kuwa marehemu Saida ni mke wa tano kufariki mikononi mwa mshukiwa.
Huyu ni mke wake wa tano kukufa, lakini sasa sijui hiyo kifo yenye alisababisha sister yangu ndio alikuwa anaua hao wana mabibi zingine, ama sijui ni nini yenye inatendeka hapo, lakini mke wa tano kufata wenye walikufa.
Zakis Masame, NTV, Kakamega.